Humu elimu kila sehemu ambayo fiqh inagusa mashaka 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 mashaka, kuanzia kwenye swala, kwenye zaka. Tunatoa zaka la milioni 10 zaka, lakini eti anatia shilingi 10,000 10,000 kwenye bahasha tele. Anaenda Buguruni huko anagawa watu 10,000 10,000, anaenda sijui Chanika huko anagawa watu 10,000 10,000, ndo zaka hiyo. Kwenye bahasha ndo zaka hiyo. Watu wasome katika yale ambayo watasahihisha miamala yao, watasahihisha ibada. Wallahi katika dini kuna mambo mazito ambayo wewe usiyajua, na ukiyajua utasema kumbe hili liko hivi, na huwezi kulijua mpaka ujuzwe. Na ili ujuzwe ukae darasani usome. Sijui tumeelewana hivi. Leo niulize swala, mtu anijibu vile anavyojua, kama la mtego mtego hivi. Sijui nimuulize nani hiyo swala. Nani kimile mbele. Hivi wewe bwana daktari umeajiriwa Amana sijui wapi, hospitali sijui Muhimbili, hospitali zenu hizo, na unapokea mshahara wako kwa mwezi serikalini vizuri tu. Siku moja akaja bwana mmoja na maradhi yake, ukajikuta umemtunuku tu, ukamchukua, pengine ni mwenzako humu labda, au si mwenzako lakini umemtunuku. Njoo bwana, karibu, kaa hapa. Wewe bwana daktari wewe, tatizo nini? Njoo bwana fulani, kaa hapa, kipimo kutwa nzima unaye mpaka alhamdulillah ikapoa. Yule bwana kaangalia, sema leo nimepata daktari. Bwana, sio rushwa wala hujaniomba, ile furaha yangu kwa ulivyonihudumikia na ulivyonichangamkia, hizi 20,000 roho safi mpaka mbele ya Allah ninakugaia hizi zako hizi. Wasemaje kuhusu hiyo pesa? Anjichekesha tu ustazi. Sasa wasemaje kuhusu hizo pesa? Unaona zina mushkili zozote? Wewe unavyoona yeye. Mtego huo. Mali muonaje hizo pesa? Unazichukua. Wewe unaonaje? Kwani ukiziacha itakuwaje? Hamna neno. Hatojisikia vibaya yule kwamba nakugaia afu nankatalia na mimi nimekugaia kwa roho safi. Anamwambia huyu ukiziacha yule anaokupa hatojisikia vibaya. Kwa mimi nakugaia kwa roho safi afu unankatalia, hatojisikia vibaya yule mgonjwa yule ulomshughulikia vizuri, hatojisikia vibaya. Lakini hiyo pesa ni haramu. Kwa sheria na dalili, hiyo pesa ni haramu moja kwa moja kabisa. Mtu yoyote ambaye kaajiriwa sehemu na anapata mshahara wake kwa ile kazi aliyoajiriwa, kwamba fanya kazi hii, kwa kazi hii ndio unapewa mshahara, akifanya kazi ile kwa mtu hatakiwi kupokea hata pesa ya kupewa kwa hiari yake. Hajaomba kana hiyo, aikatae. Akilazimishwa kuikubali, aipeleke kwa bosi wake. Kama ni hospitali ya private, uipeleke kwa mwenye hospitali alikuweka pale. Kama ni hospitali ya serikali, sijui ndio mtafuta waziri au rais, sijui utairejesha vipi. Lakini ukiitumia wewe ni dhulma. Sijui tunaelewana? Hujaiomba tena umejitahidi kuikataa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu wakakusanya katika ya kukusanya katika mapato mji fulani. Kuna watu wachangamfu, watendaji wazuri. Sio wale watendaji wetu sisi, unaenda hospitali mtu ankununia, yeye ni mtumishi wa serikali lakini anakutikia vizuri, anakucheka na wewe vizuri. Basi watu wakafurahishwa na ule ufanyaji kazi wake, wakaambia hiki bwana, hicho ulichoagizwa na Mtume sallam, hii bwana zawadi yako. Na yeye alipofika akamwambia Mtume vile vile, ya Rasulullah, hichi katika tulioagizana kadha, hii nimepewa mie zawadi yangu, hidayah yangu, sijaomba, nimepewa mie. Mtume alikasirika, akamwambia Allah, ungekaa kwa baba yako na mama yako afu ungeona kama ungezipata hizo. Haijamalizikia hapo, akapanda kwenye member siku ya pili. Mtu tunamwagiza akatekeleze majukumu katika majukumu, kisha ananijia ambia hii yangu sijui nimepewa. Angekaa kwa baba yake na mama yake, angeona angepata wapi ile. Sijui tunaelewana? Na bwana daktari tunakwambia, yuko pale daktari, ungekaa kwa baba yako na mama yako ungeipata hiyo pesa? Kama umeipata katika mazingira ya kazini, si halali yako, madamu ile kazi unalipwa mshahara wako kamili. Manake hawanipi vizuri, tena ndio uibe. Hawakulipi vizuri, acha kazi. Tafuta unapolipwa vizuri, si una elimu yako unajisifu. Hiyo ndio dini. Lakini kimtazamo tu, hiyo si ile pesa bwana, ile pesa bwana. Ndio hivyo sasa. Ungekaa kwa babako na mama pale hospitali yako mwenyewe, umejiajiri mwenyewe, hiyo kazi nyingine.
Lakini umeajiriwa na kwa sababu ile kazi ya mkono wako unalipwa mshahara kwa kazi ile, hutakiwi kuchukua vitu vingine. Vitu kama hivi utaviona vidogo, lakini kama vingine vinafanywa kazi tungeepuka kwenda kule Mnazi wapi Muhimbili kwamba hutibiwi mpaka unyoshe mkono. Maweza ukavunjika guu kule ukakaa siku 3 nzima hamna vifaa, chuma hamna, nini hamna, nyosha mkono tu, hujui hata vimepatikana wapi, dakika 2 tu ushaingizwa huko SU sijui wapi, unafanya operation tu, kilipatikana wapi hichi? Na mliambia mpaka nuliwe India. Mara leo kimepatikana wapi chuma hichi? Sababu mambo kama haya ya kuyaika wepesi wepesi. Dini yahitaji kusomwa, fiqh yahitaji kutambuliwa. Watu wameipa mgongo sana elimu ya fiqh. Si vibaya kusema baba wanasoma akida tu, ndio jambo la kutangulizwa, lakini elimu ya fiqh katika masaili kadhaa imekuwa watu mengi mengi hawayafahamu kabisa.